Huyu jamaa ni kirusi ndani ya CCM. Kwanza hajawahi kuwa mwanachama wa CCM, alafu anazidi kuwa kirusi. Hata kipindi kile alikuwa anaabudu serikali tatu, wakati Chama cha Mapinduzi chenyewe kina kiuhalisia chenyewe kiko katika serikali mbili. Sasa huyu mtu ambaye unamuona mrengo wake ni Chadema Chadema, tulimzungumza muda mrefu, lakini bado akateuliwa kuwa balozi Havana. Lakini kule Havana amekusanya kusanya na akiwa mwenezi wa CCM, mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hajawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, akazikusanya kusanya na juzi umeona, kama mlimuona Polepole amekasirika sana baada ya mkuu wa mkoa RC kuzungumza kwamba kodi ya Polepole iko Kisarawe.
Kodi ya Polepole.
Kodi ya Polepole, kodi ya wizi wake, ubadhirifu wake huko Kisarawe. Kisarawe ndio kwa Magoti. Sasa hayo ya Magoti ambaye ni mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe, hatutaki kuyazungumza sasa hivi, tunaomba tuiache hiyo kodi kwa sababu ni makodi ya wizi. Tukiyazungumza tutamvuruga yule bwana. Mchakato wa Polepole anauzungumza pamoja, anazidi kufrustrate, lakini nao ni mzuri kwa sababu unatusaidia, unasaidia watu wanachukua fomu, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kodi ya Kisarawe naomba niiache. Lakini kodi ya ujue Polepole ndugu yangu ana frustration kama hujamuelewa. Moja, Polepole ujue mtu ukimwona hana mke, ana mtoto, ana mke, ana mtoto, ujue ana frustration umri ule. Alikuwepo katibu mkuu wa chama fulani kile cha wahaini Chadema kile, sawa, alikuwa naye hajawahi kuoa, wakampiga piga madongo, akakimbia kuoa kwa wale jamaa wanaohonga hawa wanaharakati CAS, Konrad Adenauer Stiftung, akaenda kumuoa binti mtumishi wa Konrad Adenauer Stiftung pale. Kwa hiyo Polepole huyu unayemuona huyu hana mke, hana watoto, yani ana frustration. Hatuwezi kutaja kitu kilichomtokea kwa binti fulani wa CCM alizaa naye mtoto, bahati mbaya siwezi nikalizungumza hilo kwa leo kwa sababu nayo nitamuumiza zaidi. Hayo makodi mengine naomba tuyaache, si tuzungumzie hiki ambacho anakizungumza sasa hivi. Makodi ya wizi, kodi ya yule binti kilichowatokea, sitaki kuzungumza, nazungumza kuhusu yeye sasa hivi na frustration zake hizi. Na ndio maana Polepole anatamani sana viongozi wakubwa wamjibu. Yaani anatamani sana viongozi wakubwa wamjibu. Hawezi ukamjibu kwa sababu anachokiongea moja ni pumba, lakini pili ni msaada, kwa sababu wakati mwingine haya makelele anayopiga na anaona viongozi hawamjibu, ndio maana ana panic. Sasa anapopanic acha aendelee kupanic hivyo hivyo. Lakini naomba ndugu yangu nikwambie kitu chochote ambacho unatakiwa uelewe. Hawa kina Polepole waliamini rais wa nchi ni mwanamke, kwa hiyo hataweza chochote. Lakini nikwambie, rais wa nchi, dunia yote hii unaiona, rais wa nchi anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa mtoto, lakini serikali ni ya kiume,
Serikali ni ya
ni ya kiume. Yaani rais wa nchi ukimuona ni mwanamke anaongoza kiume, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan hajawahi kurudi nyuma, pamoja na porojo zote wanazopiga uongo uongo ataweza, lakini miradi yote ameimaliza kiume, yote, miradi yote mikubwa. Na taifa letu hili sisi tunasema rais wa kwanza, rais wa kwanza ni Dr. Samia. Sasa leo huwezi wewe Polepole ukaja na uongo wako ukanidanganya mimi, wakati naona hiyo miradi ya SGR, wakati naona Kigogo Busisi, wakati naona miradi mikubwa yote imeisha. Yaani unanidanganya vipi? Lakini kama mna kumbukumbu nzuri ninyi waandishi, Polepole wakati anaanza hizi harakati zake kama siku tatu akajaribu kuchomekea kitu fulani hivi ambacho ndo nakwambia serikali yoyote ni ya kiume, pamoja anaongoza mwanamke, pamoja anaongoza mtoto. Alikuja na porojo, dada yake katekwa, mnakumbuka? Kwa nini ile jambo lilipotea mara moja? Alikosea akazungumza dada yake katekwa, kumbe dada yake yuko kwa nje, yuko kwenye ndoa nyingine huko. Kwa hiyo akaja kushtuka, anakuja kushtuka, watu wanamwambia dada yake yeye sijui alimwambia, ndiye akajitoa haraka haraka. Lakini mpaka leo hamjawahi kumuuliza Polepole, ulituambia dada yako katekwa, watu wameruka ukuta, dada yako yuko wapi? Sasa porojo hizo hizo Polepole anataka kulisabotage taifa letu, anafikiri atafanikiwa, lakini mimi nimwambie, serikali yoyote inaongozwa na jinsia yoyote inaongozwa kiume. Na ndio maana hata wakati wanapiga porojo za huyo ni Amirati, Si amiri jeshi mkuu, sijui amirati. Nikwambie dola yoyote ni ya kiume. Na ndio maana CDF Mabeyo alisema huyu ni amiri jeshi mkuu, kwa sababu huyu ni mwanamke lakini serikali inaongozwa kiume. Huyu ni mwanamke lakini dola anaiongoza ni dola ya kiume, staili za kiume. Sawa? Na ndio maana ni amiri jeshi mkuu. Na ndio maana hao wote wakina Polepole pamoja na mambo yao yote wakijaribu kumtafuta mama imeshindikana, lakini waelewe kwamba huyu mtu ile ni jinsia yake tu, lakini serikali anaiongoza kiume. Na ndio maana unamuona hata anapoenda kwenye misiba ya kitaifa, anaondoka kwenda kwenye misiba ya kitaifa, anabadilika kuwa kwenye serikali ya dola, dola inaongozwa kiume. Na ndio maana unaona mambo yote anayofanya Dr. Samia kwenye serikali, kwenye dola ni ya kiume. Hata alipoenda kuchukua fomu, ameenda kuchukua fomu za dola, za kuongoza dola juzi, kama serikali anaenda kuiongoza serikali ya kiume. Kwa hiyo yote akina Polepole ya wahaini wamejaribu kupiga kelele, lakini waelewe kwamba huyu mtu aliwapa 4R kama yeye nafsi yake kwa upendo wa mwanamke, yeye aliwapa 4R. Sasa hawakutaka kuzitumia zile 4R, akawaonyesha tu vyombo vya dola muendelee na serikali. Serikali kwa sababu inaongozwa kiume wakamhifadhi, na serikali ndio inaondoka hivyo, hamna mjadala. Huyu aliwapa wema, akataka. Unajua rais ana uwezo wa kuambia vyombo vyake. Ndio maana hizi porojo unasikia sijui kuna mahakama anaingilia, hakuna kitu kama hicho. Serikali ni moja tu, ina mihimili mitatu. Serikali ya Tanzania inaongozwa na mtu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa nchi, amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi, yeye ni mkuu wa vyombo vyote hivi unaviona ni yeye. Na ndio maana leo unaniambia asiingilie sijui wapi wapi, wakati yeye ndiye anamteua jaji. Majaji hao wote anawateua yeye mwenyewe. Yeye ndiye anapandisha majaji, yeye anapandisha jaji mkuu. Hivi vyombo vyote ni vyake yeye. Yaani ni utaratibu wa kawaida kuwa na mihimili mitatu kusaidia kuliongoza ili gurudumu la serikali. Duniani kote hii mifumo ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo ukienda bunge kule, hata katibu wa bunge anamchagua yeye, anamteua yeye. Ukienda waziri mkuu analiongoza yeye bunge, anamteua yeye.
Polepole anakuambia labda katiba ibadilishwe, sababu kuna namna ambavyo kama hivyo vyombo vinakuwa havifanyi kazi kwa kujiamini zaidi, yani kwa uhuru, kwa sababu wanaamini ya kwamba kuna muda sehemu ambao wanatakiwa kufanya vitu hivi watahofia kuvifanya kwa sababu ya kuinguliwa kwenye nafasi zao.
Na nikwambie duniani kote hakuna serikali ya hivyo. Maana yake ukitaka kuiga ujanja ujanja, ndio hapa mnasikia serikali haikaliki. Yaani ujanja ujanja wa Kenya, katiba mpya ya Kenya ya ujanja ujanja, eti wananchi wanabomoa maduka ili tu uwasambaratisha wasibomoe maduka, lazima uombe kibali cha bunge mpaka bunge likae. Chukulia sasa kipindi hiki ndio watu wanabomoa maduka, bunge alipo, kwa mfano Tanzania. Kwa hiyo mambo ya ujanja ujanja hayapo. Hizi serikali zinategemeana, na serikali ni chombo kimoja ambacho kinakaa pamoja kujadili masuala ya nchi kwenda pamoja. Kwa hiyo hizi mambo ya Polepole ya uongo huu hayapo. Kwa nini yeye akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa saba kwa ukubwa katika Chama cha Mapinduzi, kwa nini asingeshawishi hiyo katiba anaitaka ingekuwa hivyo anavyoitaka yeye? Kwa nini kipindi kile yeye akiwa serikalini hakufanya hayo anayazungumza leo? Kwa anazungumza leo kwa malengo yao. Unajua watu wana malengo yao na wana malengo mapana sana. Hao watu wanaokutana huko Canada huko, yaani wana malengo mapana. Lengo ni kuleta porojo, ujue wa bunge halitakiwi kuingiliwa. Usiingilie nini bunge? Bunge halitakiwi kuingiliwa na nani? Na nani analiingilia bunge? Bunge lina masuala yake ya kutunga sheria. Sasa kutunga sheria ndio hizo sheria wanatakiwa kishatunga zipelekwe kwa rais asaini. Kuna shida gani? Mnataka msiingiliwe kwenye nini? Msiingiliwe kupanga budget ambayo waziri wa fedha ndiye anakuja na zile budget, ndiye anakuja na column ya budget. Mnajua budget hii ni shilingi kadhaa, ni trilioni kadhaa, anayokuja nayo ni waziri wa fedha. Kazi yenu bunge ni kupitisha au na kuangalia vile vifungu ambavyo vimekosewa kuviweka sawa. Kuna nini kipya? Hiyo ndio maana ya serikali. Serikali hakuna entity mpya ambayo eti kuna rais anaongea, spika wa bunge anaongea la kwake, ule jaji mkuu anaongea. Sasa nini maana ya mkuu wa nchi? Ndio maana kuna mtu anaitwa mkuu wa nchi, ni mmoja tu. Mkuu wa nchi Manake Watanzania wote na vyombo vyote, viwe NGOs, ziwe dini, ziwe ni mtu mmoja tu ndio mkuu wa nchi hii, haipo mwingine, na ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo yeye anatakiwa aone namna gani taifa lake linaenda, na anahitaji kutulinda Watanzania kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana mimi napongeza vyombo vyetu vya ulinzi hivi muda wote, kwa sababu kwanza ni vyombo vilivyojaa watu weledi sana. Wanapoona mambo hayaendi wanachukua hatua stahiki. Na ndio maana hata huyu anayepiga porojo huyu hayupo nchini hapa, yuko Canada. Na ninyi waandishi wa habari, leo si unanirekodi hapa, leo si unanirekodi hapa, nenda ukasikilize hii clip kama ina mawimbi. Hii clip na nirekodi utasikia mawimbi. Ni kwa sababu gani? Niko nchini. Frequent zinazosoma ni za Tanzania. Yule Polepole msikilize, hata anayempigia simu ni mawimbi, kwa sababu frequency zinazosoma ni za nje. Yeye adanganya tu, alisharekodi mapicha, niko hapa ni wapi, posta sijui wapi, uongo mtupu.
Yuko Morogoro
Yuko Morogoro, uongo mtupu. Frequency hivi, nyewe waandishi wa habari si mmesoma bana?
kabisa.
Nendeni mumwangalie zile frequency. Zina nini? Zina mtegeo tegeo. Unaona inayumba. Kama yuko, kama kuna nini ile mwangwi. Kama kuna mwangwi. Sasa ule mwangwi ni nje ya nchi. Zile frequency zinatoka nje ya nchi zinakuja kuingia kwenye nini? Kwenye nani yetu main ya hapa Tanzania. Kwa hiyo yale mawimbi yakitoka nje yanapopiga pale ni mwangwi. Lakini yeye ya kwangu yeye naongea na wewe. Na media yako hii ya kawaida. Tunaongea, utasikia vizuri kabisa. Hamna mwangwi kwa sababu tunazungumzia frequency zinaenda moja kwa moja kwenye masafa yetu. Angalia trend ya Gwajima. Wote attacking yao kubwa ni JK. Wote wanamwattack JK. Ujue nchi yetu ipo sasa hivi ina rais mstaafu mmoja. Rais mstaafu mtulivu sana, ambaye amegoma kuwasikiliza. Yaani amegoma kuwasikiliza wahuni. Kagoma kabisa kuwasikiliza wahuni. Yeye anataka taifa liende. Rais mstaafu anaona maendeleo makubwa haya yanayofanyika. Hiyo miradi hiyo yote yeye mwenyewe alikuwa anaiwaza ifanyike. Kipindi chake ikashindikana. Ameiwaza, ametoa wazo tu. Imekuja kukamilishwa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Manake huyu anatakiwa muheshimu huyu Dr. Samia. Mtu yeyote, Mtanzania yeyote mwenye akili timamu anatakiwa muheshimu Dr. Samia. Kwa hiyo jamaa walivyoona Dr. Samia kamaliza miradi na kawawini kwenye Watanzania wa kawaida, ndio maana wameamua kumwataki Jakaya. Sasa Jakaya yuko Msoga, wewe unamwataki Jakaya, Polepole anamwataki Jakaya, huyu anamwataki Jakaya. Yaani wanataka atulie yule, wanataka awajibu. Lakini Jakaya ni mtu ambaye amelelewa kwenye chama, amekulia na amefunzwa na akafanikiwa kuwa kiongozi wa juu katika taifa letu. Ataendelea kuwa mtulivu na anawaangalia wanaendelea kubwabwaja tu, lakini mwisho wa siku hawatafika na hata nyanyua mdomo wake kuzungumza, kwa sababu amelelewa na akaleleka. Yeye anajua taifa linaenda vizuri, mama ametunza amani ambayo ndio tunu kubwa ya taifa letu. Mama ameweka maendeleo kwenye taifa letu, kwa hiyo lazima amlinde. Lakini yeye akazungumzia huyu Gwajima wenu huyu. Ingine akazungumzia wastaafu. Sasa ukiangalia trend yao hawa jamaa wahuni hawa ambao Gwajima na Polepole na wengine.
Gwajima na
Yaani unajua, ngoja nikwambie, kama umefuatilia vizuri, wana ajenda zao hawa. Wana ajenda ya Jakaya, wana ajenda ya wastaafu, wana ajenda ya Lissu. Nitakuja kumzungumzia baadaye kidogo. Sasa hapa wastaafu ukiangalia wote hawa wahuni hao wote wanamsifia Mzee Butiku, Mzee Warioba. Mimi nikwambie, mimi tofauti yangu na watu wengine wote, mimi nimekulia mkoa wa Mara. Mimi nimezaliwa mkoa wa Mara. Hamna watu wanadharaulika mkoa wa Mara kama Butiku na Warioba.
unadharaulika mkoa.
Nakwambia hivi, hakuna watu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu ngoja nikwambie, wale walipewa vyeo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hawakuwahi kuleta maendeleo hata ya choo mkoa wa Mara. Waliutelekeza mkoa wetu.
Na ndio mkoa ambao ulitoa kiongozi wa kwanza wa nchi,
Ulitoa kiongozi wa kwanza wa nchi na ukatoa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais huyo Warioba huyo, akiwa mbunge wa Bunda, nyumbani kwetu, mbunge wa Bunda.
kwa moto baba wa taifa.
Huko huko kwa baba wa taifa, waziri mkuu yeye, kila vyeo amepata yule jamaa, lakini hakuwahi kufanya maendeleo yoyote ndani ya mkoa wa Mara. Na ndio maana sisi Miaka ya 95 tulimuondoa. Alikuwa mbunge pale. Tulimuondoa mwaka 95. Tulimpiga chini tukampa Wasira. Huyu Wasira unayemuona ndiye alikuwa mbunge huyu. Sawa? Kwa hiyo yule jamaa, nyie ndio huku mtaani huku unasikia majina mazuri, Warioba, si nini, uongo mtupu kwetu kule hakuna kitu. Na mimi nachukia mtu yoyote ambaye anatamani sisi tuuane. Kwa sababu kauli ya kiongozi ambaye ameshawahi kushika vyeo vikubwa kama Warioba na Butiku, ni viongozi wanatakiwa wawe na star. Wao walipewa mamlaka haya ya kuongoza nchi hii, walifikisha wapi? Sio walipewa mamlaka haya, waliweka SGR, waliweka bwawa la Mwalimu Nyerere, waliweka nani Kigogo Busisi. Hawa wakati wa utawala si walikuwepo? Walifanya nini? Zaidi ya porojo tu. Kwa ndio maana mimi nasema kiongozi yoyote anayetaka kulisabotage taifa hili, mimi nitamzungumza, hata awe na heshima kiasi gani. Haiwezekani. Mimi na watoto hapa nchini, mtoto wa Warioba ana passport, mtoto wa Butiku ana passport. Wamekula wamesaza wale jamaa, wameshiba, wana majengo ya kifahari hapa nchini. Kwa mimi ambaye ndio najitafuta sasa hivi, siwezi nikakubali watoto wangu waingie kwenye kadhia ya vita. Kwa sababu hizi chokochoko ndio vita hizi, chokochoko ndio vita hizi, chokochoko kila siku. Kwa ndio maana unaona huyu muhaini, huyu muhuni Polepole na huyu Gwajima muhuni zaidi. Wote hawa sukuma geng hao. Wote hawa utaratibu wao ni Butiku na Warioba. Sasa leo huyu Gwajima anatafuta mbinu Sumaye azungumze. Anatafuta mbinu Pinda azungumze. Pinda hana muda huo wa kijinga. Anatafuta mbinu huyu nani na Kassim Majaliwa azungumze. Sijui maaskofu, si marais wa Zanzibar. Si wewe ukiona unaona ni kitu wanachokitafuta katika nchi tupigane. Yaani hao watu wazungumze kauli kali kali.
Yaani kwamba kama kuna namna ambavyo Mheshimiwa Rais anashauriwa ndivyo sivyo na kiongozi ambaye aliyepita, anamaanisha hivyo Gwajima.
Na sijawahi kuona ushauri wa kiongozi aliyepita kumshauri Dr. Samia, sijawahi kuona. Kwa sababu kiongozi aliyepita anamshaurije wakati Dr. Samia yuko bize kujenga SGR? Kiongozi aliyepita anamshaurije Dr. Samia wakati yuko bize kujenga bwawa la Nyerere? Kiongozi aliyepita anamshaurije wakati Dr. Samia ana vyombo vyake vya ulinzi na usalama? Sasa huyo kiongozi aliyepita anamshauri nini Dr. Samia kujenga Kigogo Busisi? Huyo kiongozi aliyepita anamshauri nini Dr. Samia kujenga daraja la Wami? Huyo kiongozi aliyepita anamshauri nini wakati tunajua kabisa pale bandari kavu Kwala ilikuwepo tokea? Hii miradi yote Dr. Samia anaitekeleza ni ya watangulizi wake waliopita. Na wao ndio waliweka framework. Hapa tukiweka hiki kitafaa, hiki kitafaa, hiki hakifai. Kwa hiyo anatekeleza. Kiongozi aliyepita ana uwezo wa kumshauri rais yeye na wao pale ambapo rais anapoona anaweza kushaurika. Hakuna rais anaweza kuchukua hata ushauri wa mtu wa kawaida. Rais ana vyombo vyake vya ulinzi na usalama, lakini rais anasoma mitandao, rais anasoma habari, anajua huyu Bato amenishauri kitu kizuri. Rais anaona huu ushauri ni mzuri, kwa hawezi kuzuia kuchukua ushauri wowote wa mtu yoyote. Lakini ushauri sijui analazimisha kwamba kiongozi mstaafu anamshauri rais wapi, alikutana wapi kwenye huo ushauri? Labda basi aseme basi ni mshauri mzuri. Yaani Jakaya ni mshauri mzuri, kama anashauri kutujengea Kigogo Busisi, tukivuka pale kwenda Chato tunavuka vizuri, lakini vile vile makusanyo yataongezeka pale kwa sababu ile Kigogo Busisi inahudumia mizigo kwenda Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, inapitia pale kwenye, wanapitia kwenye feri pantoni, inachukua muda mrefu kupita mule ndani.
Inapitia pale ambapo zamani walikuwa wanapitia wapi
Kwanza unakuta foreni au kuzunguka, ambayo ni umbali mrefu, lakini sasa hivi dakika tatu chop.
au kuzunguka.
Manake ni vitu wa miradi ambayo ni ya kimkakati kuingizia taifa pesa. Kwa hiyo pale ukienda pale Mwanza pale sasa hivi, jiji la Mwanza lile, manake mapato yatakuwa makubwa sana kwa sababu ya ile Kigongo Busisi. Kwa hiyo kama kuna mtu anamshauri rais hivyo, si tuna shida gani rafiki yangu? Kama kuna mtu anamshauri kutuwekea umeme megawatts 2115, yani kama mshauri wa Dr. Samia aliangalia akaona yeye sasa bana, Huyu waziri wa nishati huyu anatuchelewesha bwawa la Mwalimu Nyerere Januari. Hebu tumweke Doto Biteko. Kama kuna mshauri aliyemshauri kumweka Doto Biteko ili atusaidie umeme mwingi huu, atusaidie kuweka natural gas. Hakuna shida gani ndugu yangu? Kwa hiyo ni mshauri mzuri mimi nafikiri nasema. Kwa hiyo kama Jakaya ndiye anashauri au mwingine anashauri, basi tumpongeze kama Watanzania kwa sababu ni mshauri mzuri. Ujue pale pale Wami pale watu walikuwa wanakufa sana, wale watu wanaenda Tanga, wanaenda Arusha. Mimi niko mikoa hii nafanya kazi huku Chalinze. Nikwambie watu walikuwa wanavunjika kila siku, tunapigiwa simu watu wako sijui wapi, hospitali gani, Tumbi Hospital, vilema wamejaa sijui. Sasa hivi hamna, watu wanateleza tu ndugu yangu. Sasa kama kuna mshauri wa hivyo, kuna shida gani? Tunapongeza sana ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kama kuna mshauri wa hivyo, lakini naomba nizungumzie anazungumzia Lissu kwenye ajali. Yaani jamaa Gwajima anataka kuonyesha kila ajali basi ni ya Mungu. Mimi kuna jamaa mmoja aliiba pale mtaani kwetu. Aliiba.
Aliiba
Aliiba. Alivyoiba akachomwa kiberiti.
hapo mtaani
Mtaani kwetu mbele. Wakati anachomwa kiberiti akachoropoka kwenye matairi yale. Kwa hiyo akaungua ungua. Kwa hiyo ile ajali ya yule mwizi naye ni ya kimungu.
akakimbia
Akakimbia akapona. Manake huyu Gwajima anatueleza kwamba kila ajali mtu akiponyoka basi hiyo ajali ni nini? Ni ya kimungu. Yaani yule mwizi alitaka kutuibia, kutuvuruga mtaani kwetu. Yaani Gwajima anamaanisha kwamba eti Tundu Lissu alipata ajali ya risasi. Risasi zenyewe alipigwa Dodoma, Area D. Aliyempiga hatujui. Serikali ikamuomba Tundu Lissu, tunaomba mlete dereva atatupa picha ya ajali ilivyopatikana, kwa sababu dereva ndiye alikuwa na Lissu. Dereva amefichwa Ubelgiji, hajulikani alipofichwa.
na risasi hazijampata dereva.
Dereva hazijampata risasi na risasi zimepigwa upande wa dereva, alafu dereva kafichwa Ubelgiji, mpaka leo hatujawahi kumuona. Sasa leo anatuletea mambo ya risasi, eti kapigwa risasi sijui ngapi, anatembea sijui ngapi, uongo uongo tu, kwa sababu kama mtu alijitengenezea mambo mwenyewe, kwa sababu ana maskendo huko nyuma Lissu kwenye taasisi ya Liti ile. Aliiba huko nyuma kwenye taasisi ya Liti akajenga jumba la kifahari. Tunajua alizulumu wenzake. Kwa hiyo mambo ya risasi asituletee hapa kutengeneza ajali ya Lissu kupigwa risasi na Mungu, sijui uongo mtupu. Mimi nasema Lissu alitandikwa risasi, alimtandika, anajua mwenyewe. Angemleta dereva hapa nchini, nafikiri kila kitu kingewekwa wazi. Kila kitu kingewekwa wazi.
Anakwambia Lissu angeachiliwa hata huko alipo, kwa sababu inachafua namna moja ama nyingine taswira ya Tanzania
Haichafui kwa sababu, ngoja nikwambie, ujue taswira anayezungumza ni taswira gani? Rais wa nchi anawasiliana na marais wenzake kwenye WhatsApp. Yaani ndugu yangu wewe Bato, unavyowasiliana na waandishi wa habari wenzako kwenye media, kwenye WhatsApp groups, ndio rais anawasiliana na marais wenzake duniani. Yaani wote hao marais unaona wako na group la WhatsApp kama ninyi waandishi wa habari mlivyo na group la rais.
la marais.
Ndio wana magrupu yao. Kwa hiyo wana chat tu. Kwa hiyo taswira anayosema yeye ni ipi? Taswira ya wapi? Nyumbani kwake au taswira za marafiki zake huko nje ya nchi? Sio taswira ya dunia. Taswira ya dunia inajua Tanzania ni nchi ya amani na utulivu. Na sisi huku tunaofanya kazi huku mawilayani huku tunaona hizo Umoja wa Ulaya tunafanya nao kazi kila siku, kila kukicha. Wala hawana muda, wako busy kutafuta ukaa, wote ukaa, sijui kutafuta nini, win-win situation zile. Tunafanya nao biashara. Kwa hiyo mambo ya kusema taswira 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 ya wapi? Yaani mtu kasema anataka kukinukisha Tanzania icheke. Mtu kasema anataka kuhakikisha Tanzania inapigana, tucheke. Yaani maana yake hakuna uchaguzi na hautafanyika na atakinukisha. Aisee, hakuna jeshi la hivyo. Lazima hatua zichukuliwe. Na ndio maana hatua zimechukuliwa na yuko mahakamani. Tena wasicheke naye yule mtu. Wasicheke kabisa na wahuni. Yaani mtu yeyote anataka kulichafua taifa. Tena ndio naona sasa hivi kidogo ameanza kulainika. Alifikiri yes, alisema gerezani laini tu. Anataka kuwa nani, kuwa Mandela. Kanyooshwa mule. Sasa hivi anaomba, oh jamani gereza kubaya.
Jamani mnisamehe, mpunguze punguze siku. Yaani mimi nakwambia hivi, hakuna. Yeye si anataka kukaa kama Mandela avikwe heshima, akae miaka hata 10.
Anakuambia kwa namna ambavyo Lissu amepitia kupigwa risasi mwilini mwako, akwambia kuna risasi nyingi zimemuingia. Endapo akipata matatizo akiwa gerezani, basi itakuwa doa kwa taifa. Matatizo kama kufa itaingiza doa kwa nchi, labda wao wamehusika. Akauone namna.
Hizo ni vitisho vya kawaida tu. Yaani Lissu ataendelea kukaa gerezani, muda ukifika atatolewa kwa taratibu za kawaida za kimamlaka. Kwa taratibu za unajua taifa letu sisi hatunyongi. Hatunyongi. Hiyo sheria ipo. Ingekuwa sheria kweli inafanya kazi, Lissu alitakiwa amenyongwa. Kukinukisha ndugu yangu. Mimi na watoto hapa. Mimi nimezaa watoto hapa. Wako nchini hapa. Hata sijui kama na passport, sijui chochote mambo ya passport. Mimi nafanya kazi tu nchini. Kwenye akaunti yangu ukikagua sasa hivi hata laki sina. Au akina Lissu wana passport kila siku wanaruka. Au wahaini hao. Au akina Polepole. Kwa hiyo wasituchezee, wasituchezee. Yeye aendelee kukaa selo. Muda ukifika mambo ya kufa kufa hayo, labda yeye kama ndio anataka kumuua. Yaani huyo Gwajima atuambie ana mpango wa kumuua huyo Lissu.
Unadhani kwa nini Gwajima na Polepole kuna namna fulani ambavyo kama wanajaribu wanamtetea Lissu?
Wanamtetea kwa sababu wao lengo lao kuanzia mwanzo, kuanzia miaka ya nyuma nishakwambia, wao ni Chadema style. Wao ni Chadema style. Na ndio maana wote ni waumini wa serikali tatu. Lakini kuanzia mwanzo wote wanataka kulisabotage taifa. Lakini hata sasa hivi unajua hawafurahii rais mwanamke, hawafurahii. Waliamini Dr. Samia atashindwa, na ndio maana kama una kumbukumbu nzuri walianza, oh, atashindwa huyo rais mwanamke huyo, kwanza Mzanzibari huyo, walijua atashindwa. Sasa amefanikiwa, amenyoosha nchi kweli kweli. Kwa hiyo watu wana hasira naye. Sasa zile hasira zao zile ndio maana wameamua, ujue mafuta na maji lazima ujitenge. Utaona tu hii mafuta itakaa kivyake, maji yatakaa kivyake, huwa hayaungani. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri ndani ya CCM maji yajitenge na mafuta, na umeona ameshajitenga. Kwa hiyo Gwajima, Polepole, wahuni ambao CDF Mabeyo aliprotect nchi yetu na akafuata katiba ya nchi. Hao wahuni hao ndio walitaka kusabotage taifa letu kipindi kile wakati Dr. Magufuli amefariki dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, haya mambo haya ndio sasa hivi yanajitenga hii. Kwa hiyo hawa watu wa Lissu walikuwa ndani ya CCM. Yaani CCM ilikuwa na nyoka, inafuga chatu bila kujua. Lakini sasa chatu CCM wameendelea kuwa retain, kuwa retain, kuwa retain. Chatu wakaona haiwezekani, mbona huku sio kwetu? Wamejitoa wenyewe, wamekaa pembeni, wanaendelea kumtetea muhaini mwenzao, muhaini mwenzao. Sababu hata Polepole anazungumza mambo ya kihaini tu. Ukimsikiza hoja zake ni uhaini tu. Ukimsikiza Gwajima ni uhaini tu. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Developed country ni tofauti sana na developing country. Naomba unielewe hapo, na nitakwambia kwa nini. Developed country, nchi zilizoendelea, mifumo yake imewekwa vizuri kabisa, na ndio maana hutasikia kelele za siasa hizi China, hutasikia kelele za siasa hizi Thailand, hutasikia kelele za siasa hizi Uingereza. Uingereza ukitaka kumtukana waziri mkuu unaenda kwenye uwanja unasema. Hutasikia kelele hizi Marekani, hutasikia kelele hizi mataifa yaliyoendelea yote, Japan, sawa? Lakini hizi kelele zote utasikia kwenye developing country, yani nchi zinazoendelea ndio unasikia makelele haya. Na ndio maana mataifa haya yanayoendelea, badala ya kumwamini Kijazi aliyetujengea flying over, badala ya kuamini mainjinia wanaofanya kazi ya utafiti ya kuhakikisha magari yetu yanatumia gesi, badala ya kuwaamini madaktari ambao wanahakikisha wanatibu watoto wetu. Unajua, ngoja nikwambie, miaka ya nyuma kidogo hapo kuna shida ilitokea, ila hatusemi. Kuna shida ilitokea, sijui kwa nini. Kuna watu waliozaliwa miaka ya 70, 70, 80, unaona kuna shida sasa hivi ya kansa. Ocean Road imejaa kansa. Sasa hivi Dr. Samia ukiangalia ana protect watoto wetu.
Njia ya kizazi. Ukiangalia mtoto wako ukimzaa utaona anachomwa sindano ya njia ya kizazi. Wanaangalia mambo ya mara kuna uvimbe tumboni, mara sijui nini, mama osteomaidi sijui matakataka gani, mara kansa. Kwa kunyuma hapo kuna kamfumo kalikosewa hapo. Watu wanapata shida. Baadaye Tanzania tu focus kutibu watu wetu kwenye kansa. Madaktari wahangaike na kutibu watu wetu. Leo madaktari nao wamehangaika kumwangalia Lissu. Baadhi. Leo mainjinia unashangaa, sio wote, wachache wawili watatu. Unashangaa huyu ni injinia wa wapi huyu? Yaani injinia anakupigia simu anakuambia kuhusu Tundu Lissu. Naye ananiambia kuhusu Lissu, mbona yuko gerezani sijui. Wewe huyu mtu amesema anataka kumpisha akae gerezani. Tena ingewezekana japo hiyo sheria haipo Tanzania, watu nyonge. Mimi ningeshauri vinginevyo. Mimi nakwambia, mimi ningeshauri vinginevyo. Ndugu yangu, wala mimi sitanii. Mimi na familia yangu hapa naangalia Dr. Samia namna alivyopanga madaktari. Mtoto wangu anapata chanjo hadi 9, chanjo 9, mtoto mdogo. Manake wanamprotect kwenye mazingira haya ya kidunia, mabadiliko haya ya tabia ya nchi ya kidunia haya unayoona. Nchi zinayumba hizi. Nchi zinayumba hizi. Watu wametumia mkaa, wameharibu ozone layers. Watu tunatumia mavinywaji mengine hata hatuyaelewi, tunatumia energy hatujui imetengenezwaje, tunatumia kuna ma electronics, kuna radiation, mionzi mingi sana. Watu wanapata matatizo. Kwa sababu baadaye madaktari kukaa chini kuwaza magonjwa haya ya mlipuko kama corona haya. Inaweza likalipuka gonjwa hapa tukafa sisi. Madaktari wanatakiwa wajifungie, wafanye kazi. Na wengine hao wanaogombea ubunge tunashukuru, wagombea ubunge waende wakaangalie nani kutunga sheria za kuhakikisha wanasaidia taifa letu. Watu wanaumia kansa. Leo mtu ambaye hajawahi kujenga choo kama Lissu eti anasifiwa. Ndio tatizo la developing country. Yaani porojo, watu wote wenye mdomo, watu wote wenye mdomo wanaojua kuongea, hajawahi kujenga hata choo, ndio wanasifiwa. Yeye amemshangaa huyu injinia ana uwezo wa kutengeneza bajaji ya umeme, ana conversion ya bajaji inayotumia umeme nchini, electrical bajaji. Huyu injinia anaweza kuweka gesi kwenye gari badala ya kutumia petroli na diesel, sasa anatumia gesi ambayo inapatikana Mtwara. Umeme ambao unapatikana Bora Mwalimu Nyerere. Huyu injinia huyu ambaye anaweza kujenga flying over za Tanzania hasifiwi na mtu yoyote, wala haandikwi popote, wala hapongezwi hata na Gwajima, wala Gwajima hata msema. Gwajima kutwa kuzungumza wenye porojo wenzake wakina Lissu ambaye hajawahi kujenga hata choo. Huyu Polepole huyu hajawahi kujenga hata choo cha serikali huyu. Anaongea maporojo. Ndugu yangu, kwani nikwambie.
Gwajima sana nakwambia akafanya vitu vingi, kajenga majengo mengi ya serikali katika jimbo lake la Kawe.
Wapi amejenga? Alijenga lini? Aliahidi watu wakawa na wapeleka Ulaya. Ameshawahi kupeleka?
Sasa nakwambia kajenga majengo mengi ya serikali.
Aliwaahidi watu wakawe. Hayo majengo ya serikali yanajengwa na pesa za serikali kuu. Kwa nikwambie, bajeti ya serikali sio ya mbunge.
Lakini amekwambia katoa pesa zake mfukoni.
Wapi? Angewapeleka hao alioahidi kuwapeleka Birmingham. Angewapeleka hao alioahidi kuwapeleka pale nani, nchi gani ile ya Japani? Mji gani ule wa Japani? Tokyo, sio Tokyo. Kuna mji aliahidi anawapeleka ndugu zake wakawe. Yeye ahadi zake ni zile za kibunge. Asiwaambie ahadi za kiserikali ndugu yangu. Asiwaambie habari za kiserikali. Hizo habari za kiserikali kuu zitafanyika tu, utake usitake. Barabara utaona SGR ikifika muda wake itafika. Mtaani kwako si umeona SGR imefika? Nani ile DMDP si imefika? Unaona sasa hivi rami inawekwa mtaani kwako. Unajua kwa nini inawekwa? Sio mbunge, yani ilifikia kipindi ndio muda umefika kwako mtaani kwako ndio imepita. Ilianza huko kuanzia mlikuwa mnaona Kijichi, ikaenda Mbagala, ikaenda Keko. Sasa hivi ndio imefika mtaani kwako ndugu yangu. Sio mbunge huyo. Mradi ukifika, World Bank na serikali zimepanga mradi huu utafika sehemu fulani, utafika. Wakiamua kujenga barabara kuu, si imejengwa hapo kidaraja hicho, kivuko hiko, si unakiona? Kimefika muda wake. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana unaona hata leo barabara 4 za Mbagala zile zinaanza kujengwa kwa sababu muda umefika. Hali ni mbaya pale Mbagala, foreni ni kubwa. Rais ameona, ameingiza hela, kwa muda sio mrefu utaona barabara 4 zinajengwa ili kupunguza ile foreni. Kwa hiyo Gwajima asitudanganye, yeye angepeleka watu wake alioahidi kuwapeleka Ulaya, wakawe na kuwapa sijui mashirikiano ya nini au mambo mengine uongo. Na ndio maana mimi naendelea kusisitiza, ndugu yangu, watu wa porojo nchini wanaheshimika. Yaani porojo Porojo na ndio developing country, wanaheshimu watu wa porojo, na ndio maana hata unaona hata viongozi baadhi kwanza tu wakakwambia mtu fulani ni kichwa. Ha, kichwa porojo. Balozi Kijazi amejenga flying over. Huyu nani balozi gani huyu? Sio balozi, si nani huyu wa Mfugale? Mfugale ni nini? Aliyejenga ile daraja nne? Kijazi.
Alojenga ili daraja la hapa ni hapa njia ya kwenda airport Mfugale.
Huyo ni Mfugale. Kijazi amejenga ipi? Flying over ile ya Ubungo. Yani Mfugale alikuwa engineer.
Engineer.
Manake sisi tunatakiwa tuwaamini mainjinia hawa wanaotujengea madaraja, sio mainjinia wanaotupigia porojo. Yaani mtu wanamsifia kukinukisha. Yaani mtu anasema anataka kukinukisha, alafu mnamsifia, alafu mnasema huyu mtu anaonewa. Mimi ningeona Kijazi, si Mfugale au nani, au mainjinia hawa sasa hivi sijui yupo nani, waliotuletea flying over, waliotujengea Kigogo Busisi wale niliowaona juzi, nafikiri hao ndio wangekamatwa, hata mimi ningetetea. Au madaktari ambao wanatibu watoto wetu, wanaweka sijui chanjo sijui kizazi, mtoto mdogo anachomwa sindano kwa ajili ya kizazi sijui nini, au mimi ndio ningewaelewa. Lakini unaletea piga porojo hao, ndugu yangu mimi siwaelewi hata siku moja. Yaani siwaelewi hata siku moja. Kwa hiyo nasema lazima nchi yetu tuheshimiane, na aliyo gerezani aendelee kukaa gerezani, na makanisa yatafunguliwa muda ukifika. Asante sana.
Aendelee kukaa gerezani na makanisa yatafunguliwa muda ukifika. Maneno ya Joseph Yona, mwana harakati. Brother, shukrani.
Asante sana na Mungu akubariki.
Giza limetulostisha.